Umeizindua wewe mwenyewe. Tunaamini kwa mkoa wa Mbeya tutasafirisha maparachichi. Tunazalisha maparachichi zaidi ya tani 40,000 kwa mwaka. Maana yake ni kwamba umeangalia watu wa horticulture, ni wakati sasa wa kusafirisha nje. Ile ndege itatoka Mbeya mpaka nje ya nchi bila kusimama sehemu kuchimba dawa. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo yote, kwenye sekta ya kilimo, mbolea ruzuku kwa mkoa wa Mbeya peke yake, pale Mheshimiwa Bashe rafiki yangu amekwambia kwamba ndani ya mkoa wa Mbeya tumetumia zaidi ya tani 58,602.65. Maana yake zaidi ya bilioni 132 zimetumika kwenye mkoa huu wa Mbeya, hasa kwenye mbolea ya ruzuku. Nani kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Lakini pamoja na hivyo, kuna miradi ya umwagiliaji Mbeya peke yake tumesaidiwa zaidi ya bilioni 98.3. Nani kama Rais Samia? Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na haya yote, tunakushukuru sana kwa kutupatia maeneo ya kuwekeza Tanganyika Packers zaidi ya ekari 4,600. Tunakwenda kuwekeza kwenye viwanda kwenye nyanda za juu kusini, tukishirikiana na ndugu zangu walioko nyanda hizi, ndugu yangu Dr. Francis, ndugu yangu Mtaka, ndugu yangu Makongoro Nyerere, ukienda mpaka kule dada Halima, maeneo mengine yote na dada Mwanamvua, tunakwenda kushirikiana. Tunahitaji tuweke uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais, sekta ya maji umetuletea mradi wa chanzo cha mto Kiwira zaidi ya bilioni 119. Jiji la Mbeya linakwenda kuweka historia, hakutakuwa tena na changamoto ya maji ndani ya jiji la Mbeya. Mheshimiwa Rais, kuna mradi wa Shongo Igale uliuzindua mwenyewe pale Mbalizi, unatoa zaidi ya lita zaidi ya milioni 10 ambazo wananchi wananufaika kupitia mradi ule. Wana Mbalizi sasa hivi wanakunywa maji safi na salama na wanaoga, wanapendeza, wanakuja hapa Nane Nane. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, miradi iko mingi, lakini Mheshimiwa Rais, sisi kama mkoa wa Mbeya tumefanya ubunifu mdogo tu. Kwa mfano, katika kila zao Mheshimiwa Rais tumeamua kulianzishia shule yake, lakini shule hii inajengwa na wadau wa zao hilo. Mfano, katika zao letu la pareto ambapo kwa dunia Tanzania ni ya pili ambayo inalimwa Mbeya DC, ambako zao la pareto wa kwanza ni Australia, na umetupa mkakati, umetupa mbegu za milioni 200. Tunakwenda kuongeza uzalishaji wa zao la pareto ambapo sasa tunakwenda kupata zaidi ya tani 8,000, ambapo ukiangalia wenzetu wa Australia wana tani 6,000. Maana tunakwenda kuwashinda Australia. Mheshimiwa Rais Samia oye! Lakini kuna shule ambayo wanalima wenzetu wa tumbaku wanatusaidia, wanunuzi wote wa tumbaku na wadau wa tumbaku. Tunajenga shule inaitwa Mayeka Girls Secondary School. Mheshimiwa Rais, tulisita shule hii kuita Tumbaku Girls kwa sababu watoto wetu pengine wangekuwa tukutu. Wadau wanasema ukimwita jina ndipo linavyosadiki maudhui yake. Ndio maana Mheshimiwa Rais unaitwa Samia Suluhu Hassan, na ndio maana mambo yako ni mazuri kweli kweli Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa swala la shule pia Kokoa Girls Secondary School wilaya ya Kyela, tunakwenda kujenga Kyela, Busokelo pamoja na Rungwe. Mheshimiwa Rais, sisi hakika zao la tumbaku tumetoka dola 2 mpaka dola 3.5. Kuna mafanikio makubwa sana kwenye zao la tumbaku wilayani Chunya. Lakini pia kwenye kakao, bei ya juzi tu hapa kwa kilo moja imeuzwa 7,731. Hii ni kutokana na stakabadhi ya ghala inafanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais. Mimi nichukue nafasi hii niwapongeze sana wenzetu wa stakabadhi ya ghala kwa kuendelea kusimamia vizuri masuala haya. Lakini Mheshimiwa Rais, tumefanya mashindano ya Samia Mbeya Pre-Season Cup kuhusisha nchi za Tanzania, Malawi na Zambia. Lakini tumefanya michezo ya Samia Mbeya Super Cup ambayo ni timu za ndani. Hakika walifurahi sana Mheshimiwa Rais, na mimi nikuthibitishia Mheshimiwa Rais, tuko vizuri zaidi ya jana, na hakika mwaka 2025 tuna kazi nzuri tu ya kupita. Wana Mbeya tuko pamoja kwenye hilo. Wanaosema mwaka 2025 moto ni ule ule, punga.